E bwana, nimekutana na Mheshimiwa Waziri mwenye zamana zake mjini. Huyu ni waziri wa TIASO, tumsikilize. Habari yako mheshimiwa?
Ah, salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Ramadhan Said Ndalagi, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi TIASO.
Swadakta kabisa waziri, umetupia?
Ah, kawaida yangu.
We, kwa jumla umegharimu shilingi ngapi?
Ah, hapa kawaida ni kama dola 500 hivi.
Ah, ah, ah. Shukrani sana waziri. Sasa tu leo ni siku ile ya kilele ya tamasha la Mr. and Miss TIA. Unatuambia nini kuhusu hii tamasha la leo? Unajisikiaje kwanza kuwa hapa mahali hapa?
Kwanza kabisa niko proud sana kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linaniwazisha sana kwamba nitalifanyaje, lakini alhamdulillah, yes, tumelifanya kwa ukubwa sana hivyo, na I'm proud of myself kwamba nimelifanya vizuri na jambo limeenda kwa ukubwa sana hivyo. Yeah, ukiangalia kuanzia setup, kuanzia sound system, kila kitu na zile special appearance pia ambazo ziko hapa, of course zimetupa vitu ambavyo ni unique sana hivyo na kuzidi kufanya sisi TIA kwa juu zaidi. Yes, hicho ndo ambacho tunajivunia zaidi.
Wanafunzi wa TIA naona wamefurika sana. Unawaambia nini au wategemee kitu gani katika hii siku la tamasha la Mr. and Miss TIA?
Kwanza kabisa tuambie kuwa lile ambalo tuliwaahidi kwamba tunaenda kusimamisha Dar es Salaam ndio kitu ambacho tunakifanya hapa ndani sasa hivi hivyo, na nyomi la watu limekuwa ni kubwa sana, kwa sababu pia walikuwa wanatamani kuona itakuwaje, na kama unavyotujua TIA hatunaga jambo dogo kwenye kila kitu, sisi huwa tunapania, tulipania kufanya na of course tunafanya kwa ukubwa sana hivyo, na kitu ambacho tunajivunia sisi ni hicho. Ikifika kwenye swala la burudani, we are good at it hivyo, kwa hiyo tuko vizuri na huko ndani pamewaka ile inoma mbaya.
Unahakikishia kwamba wanafunzi wa TIA jambo lao hili linaenda kuja kuwa juu sana kuliko matamasha mengine ambayo kufanyika chuoni kwao?
Yeah, of course sisi ni hapa Dar es Salaam, of course hakuna ambaye anatuzidi. Yeah, wengine wanaiga kutoka kwetu, kwa hiyo hatuna shaka kwenye hilo. Hivyo always huwa tunafanya vyema na wanajua pia majirani kwamba sisi ni wabaya kwenye hizi fani. Wakitukuta kwenye 18 zetu basi tunaumiza vibaya mno.
Mheshimiwa Waziri amesema mengi sana, ameitetea sana. Ngoja tuone kitu gani kinafuata.